Na mtanange wa ligi matika uliowakutanisha kati ya Kigamboni FC dhidi ya Nguva FC. Nguva FC wameibuka na ushindi wa mabao 2-0, magoli ambayo yalifungwa na Mfaume kipindi cha kwanza na kipindi cha pili. Tutaongea na makocha wa timu zote mbili ili kutuelezea kinaga ubaga namna gani wamefeli, namna gani wameshinda. Habari za jioni kocha.
Habari ni nzuri.
Pole kwa kupoteza game ya leo.
Nashukuru ndo mchezo.
Unaweza kutuelezea kivipi sehemu gani ambapo ulifeli mpaka au sehemu kwa yani kinamna gani umeruzi katika game ya leo?
Game ya leo nimeluzi kutokana na ratiba za kocha mkuu, alikuwa na dharura nyingi, alafu wiki hii hatukukaa na kocha na vile vile majukumu yalikuwa yanaingiliana. Kwa hiyo kuna majukumu mengine tulikuwa mtu anafanya majukumu ya mengine tofauti na yale ambayo ya kutengeneza timu. Sasa uzito wa mambo ambayo yalikuwa yamechanganyika ndio yaliyotufanya tukashindwa kuweka timu vizuri, na imani kwamba sasa hivi tunarudi, tunayo mechi na tunaweza tukafanya vizuri.
Unakionaje kiwango cha timu yako?
Kiwango cha timu yangu nafikiri ni kipo vizuri tu, sema ni matatizo madogo madogo tu ambayo ya uelekezaji ndo ambayo yaliyotukosti katika wiki hii. Yani baada ya kumkosa kocha, ina maana hata mimi niliingia kwenye majukumu mengine ambayo nikiwa kama kocha msaidizi, kiasi kwamba tukachelewa kuitengeneza timu vizuri katika hii.
Huyo ni kocha wa timu ya Kigamboni FC ambao waliopoteza dhidi ya Nguva FC. Kwa hiyo tutaongea na kocha wa Nguva FC sasa hivi. Habari kocha?
Safi, mambo vipi?
Fresh, uko poa?
Nashukuru alhamdulillah.
Hongera kwa ushindi wa leo.
Asante sana, asante sana.
Sehemu gani kwa japokuwa mmeshinda, ila sehemu gani unaona kama kuna mapungufu kwa timu yako?
Mimi timu yangu ina mapungufu tu ya kupungua kucheza muda jioni. Ina maana kwamba tunafika muda tunakata tunashindwa kucheza.
Na sehemu gani ambapo unahisi kwamba nikiongeza nguvu naweza nikafanya vizuri katika michezo inayofuata?
Kwa game plan ya game ya leo kwamba huyu Ngasa timu yake inacheza sana, kwamba muda mwingi atakuwa anamcheza acheze yeye. Kwa maana lazima wewe uwe winga ili utumie viungo wengi ili uweze kumzuia. Kwa mimi nilifanikiwa hilo.
Mna ndoto yote ya kuchukua ubingwa wa ligi ya daraja la 4?
Ndio shabaha. Shabaha ni kuchukua kombe.
Asante.
Nashukuru.